Ama kuna uongozi ama kuna yoyote ambaye amesababisha timu yao kupoteza idadi ya mabao 5 atachukuliwa hatua. Watu wameonyeshea vidole baadhi ya wachezaji. Hii uone inaenda kuwaumiza wale wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba na kuwafanya washindwe kujituma zaidi.
Kuna mwaka Yanga alifungwa na Simba, nakumbuka miaka ya nyuma, sio 94 ile. Fungwa kati goli 4 alifungwa, goli 4 alifungwa Yanga. 4-1 nafikiri alifungwa. Yenze Dua bin Saidi bila shaka. 4. Yanga siku ya pili walitimua wachezaji wote. Walitimua wachezaji wao wote. Mpaka akaja nakumbuka alikuja marehemu Tambwe kipindi kile. Yanga ikabidi ipandishe wachezaji kutoka timu B kupeleka juu, kupeleka kikosi cha kubwa. Enzi kina Mwalimu Salero Mario, sio nakumbuka. Unakumbuka Ali, Mzee Abdalla, nani huyu Fubeki huyu. Yaani walipandishwa watu kutoka timu B kupelekwa timu kubwa Yanga kipindi kile. Kwa sababu gani? Anuari Awazi hizo. Sababu gani? Alikuwa nakumbuka wakopo Ibrahim Polisi, kwa sababu Yanga walifungwa na Simba, wakaamini kufungwa kwao wamehujumiwa na wachezaji wao. Wachofanya hao waliwasimamisha wachezaji wote, waliwasimamisha. Alibaki Lunyamila bila shaka, sikumbuki, alibaki Lunyamila, Mohamed Hussein Machinga ndio walibaki. Baada hapo Yanga wakapandisha wachezaji wao kutoka chini, kina Nonda Shabani Papi, wakapandisha kutoka chini wale, wakaja kikosi cha wakubwa. Wamecheza mechi na Simba ya marudiano bila bila ya ngoma. Mfahamu vizuri hiyo? Hiyo bila kipa alikuwa marehemu nafikiri Rifat Said. Sasa timu iliyohujumiwa maana yake mpaka sasa hivi tushapata majibu. Tusingemwona Chama jana kucheza. Si ndio hao tulisema Chama, si Kapombe, Shabalala, tusingewaona hao, wangestopishwa hao. Maana wote wangeomba subirini kwanza. Watu tusingeona mazoezini. Si ndio? Lakini mfahamu vizuri, kuna propaganda za kimpira, yani za kisiasa. Mfano, tushafungwa 5. Hizi 5 tutazipoza vipi shekhe? Hakubali kama umeshindwa kimchezo, na hapa tutafute njia, tumehujumiwa. Chama mzuri eh? Kuhujumiwa kwa mnafanyaje? Kama hujumiwa ambao mmemtimua kocha. Hiyo lugha nzuri tu. Simehujumiwa, kwa nini mmemtimua kocha? Kuna maana Mpunga akachukua kapokea kocha ndio kapata wachezaji? Hapana. Maana yake nyinyi mmetafuta propaganda zingine ili kuua ile nguvu ya zile goli 5. Kubali tu sometime. Upo nifunga mwenzio 5. Funga mwenzio 5 na akakubali akapokea akasema nimezidiwa. Naye akajitafuta akakurudishia 5 zako. Mwaka 2000 na ngapi na 20 sio walimfunga Yanga goli 4-1 kwenye nini? FA Simba bora. Lakini ukifungwa wewe na Yanga umehujumiwa. Mpira upo namna hiyo. Hizo ni siasa tu. Ama mtoto ambaye alihujumu timu wala nini? Kama mtu ambaye alichukua mkate, wamezidiwa. Na wamezidiwa kwa sababu ya kutaka wao, kwa sababu ya wao ujinga wao wenyewe. Wameruhusu Yanga kuwafikia. Kuna wakati mtu anakuwa mfano kama Bayern Munich kule Ujerumani, ndio timu namba 1 Ujerumani. Bingwa mara ngapi anachukua mfululizo. Bayern hakuruhusu kufikiwa na Dortmund. Hajaruhusu. Bayern kila mwaka anajiimarisha. Dortmund anataka kija, akiona kuna mbora Dortmund anang'oa anaweka pale Bayern. Yaani wewe unifikii mimi. Uko vizuri? Yeah. Ukiruhusu mpinzani wako akufikie, sasa tegemea na wewe umejiimarisha vipi. Kama wewe umebaki katika njia ile ya magumashi, mwenzio atakuwa anajiimarisha zaidi. Ndio matokeo yake anapiga 5 unaona kama umehujumiwa. Wachokosea Simba kuruhusu tu Yanga kuwafikia. Hicho ndio kosea. Itakiwa kati Yanga wana performance hii, si ndio? Wao washafika mbali zaidi yani. Yaani wa top wa level kubwa. Si ndio? Yeah. Kwa Yanga ni kile anachokifanya anatakiwa anajitahidi kufika level, lakini sasa wao wameruhusu Yanga kafikia. Afu sababu zaidi wenzao wamewafikia, afu wenzao wamejifunza pia kupitia makosa yao wao. Kwamba hao kuna feli hapa na feli hapa na feli hapa. Kwa wamejifunza. Sasa mwisho wa siku unapokutana na quality kwa quality. Sasa tegemea quality yako wewe ikoje. Quality yako tayari ishaanza kufanyaje? Kuchoka. Mwenzio ndio kwanza mpya hii. Utakula tu 5 tena bahati itakiwa wale 8 siku ile. 8 zingeingia siku ile. Kwa hiyo hakuna hujuma yoyote wala hiyo ni propaganda tu za kisiasa shehe nakupa za kutaka tu kuonekana kwamba zile goli 5 tumehujumiwa. Amna aliohujumiwa mtu yote pale. Kama kuhujumiwa jana umeona pale hii draw na amehujumiwa. Anai kala mkate pale ya draw.
Uchovu.
Ala.
Ricardo, baada ya mchezo kuisha mashabiki walitoa ya moyoni. Moja ya neno lao hawamtaki Salim Try Again, pia hawamtaki Murtaza Ali Mangungu ambaye ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba. Watu wengi wakatoa maoni. Pitso Mosimane, Infantino walipokuja Tanzania walitambulishwa Mo Dewji ndio Mwenyekiti wa klabu ya Simba na alionekana pale. Leo hii lawama za zote zinaenda kumdondokea Murtaza Mangungu. Timu ikishinda ni ya Mo Dewji, timu ikifungwa ni ya Murtaza Mangungu. Wako sawa kumlaumu Mangungu na Salim Try Again?
Wala wanakosea kwa sababu Mangungu sio mwenye nguvu pale Simba kikatiba. Mangungu ni mjumbe tu, na wao mashabiki wao ndio walipitisha hilo. Wanachama manake. Kwa japokuwa mwenyekiti anakuwa ni mjumbe kwenye muundo wa kisasa huu kwenye bodi. Na ukiangalia mambo ya bodi, maamuzi mengi sana afanye mwenyekiti. Usajili, hata zile sehemu ambazo za kuzungumza maneno mazito huwa wanaongea upande wa bodi, si ndio? Kwa hiyo wenye makosa makubwa sio mwenyekiti. Wenye makosa makubwa ni wale ambao wanaiandaa timu, si ndio? Yeah. Na timu inaendelea nani? Upande wa mwekezaji ule. Ndio mara nyingi timu wanaiandaa kwenye kila kitu, kambi wanafahamu wao, usajili wanafahamu wao, bajeti wanafahamu wao, kila kitu. Mwenyekiti huwa anakuwa tu kama ni mwakilishi tu wa upande wa kwenye mali yao. Kwa hiyo hana nguvu yoyote. Sasa kwa wakati mwingine ukija unaona kwamba, ila kuna lugha moja nzuri kimpira ipo. Mara nyingi vilabu vilivyoendelea, wanapokuja mtu huwa anakuja kwa malengo. Nifahamu vizuri. Yaani mimi imesha.
Endelea.
Mimi malengo yangu labda nataka nitoe Simba kutoka hapa ilipo kwenda sehemu fulani. Utapewa ni muda, si ndio? Labda miaka 5, si ndio? Yale malengo yakiwa tofauti na ulichokiahidi, watu wanaweza kukutoa. Wakaandamana na akakutoa. Si ndio? Mfano mmoja nikupe tu, rais nafikiri wa Raja Casablanca. Raja ilitoa robo finali, imekuwa nafasi ya 6 kwenye ligi yao ya Morocco.
Mwaka Champions League.
Hajashiriki mashindano ya kimataifa. Kajiuzuru yule. Sifahamu vizuri, kajiuzuru. Rais wa waliofunga na Yanga wale jamani waje wale wa Tunisia wale kwenye kombe la shirikisho
Esperance de Club Africain.
African, siku walivyotolewa na Yanga pale baada ya kuona wamepata fungu la timu kutoka East Africa nyumbani kwao, wakatolewa mashindano kuingia makundi kwenye shirikisho, akajiuzuru. Umemfahamu vizuri hapo? Yaani akajiuzuru, hakutimuliwa kocha, akajiuzuru. Maana yake kupisha haji mwingine, huenda labda wewe riziki yako imeishia hapo. Shamba mzuri? Sio kila wakati riziki itakuwa ni hiyo hiyo tu. Ndio maana kwenye hizi tawala kuna vipengele vya muda, maana yake ongoza muda fulani, baada hapo maliza, aje mwingine tuangalie upande wake utakuwaje. Si ndio? Sasa kwa Simba jinsi inavyokwenda hali, ukitazama Simba jinsi inayopitia haya, asababishwi na wachezaji hali wala na makocha, inasababishwa na management kuu, sababu wanashindwa kuwa proper kwenye manunuzi yao ya wachezaji. Wachofanya wao ni kutumia propaganda. Kila mwaka tutafanya usajili wa kishindo, wa kitisho na wa kibabe. Kwa nini mchezaji ambaye yule ambaye watu wanayemtaka hapatikani? Wanaleta ambao watu ambao hawatarajii. Si ndio? Yeah. Watu walikuwa na hamu na Manzoki alipatikana.
Alikuja Super
Watu walikuwa na hamu na Adebayo alipatikana. Kile wenye hamu nayo wale hapatikani. Hivi leo kweli unaamini kweli Yanga ndio ikampata yao yao kuliko Simba? Simba ndio amecheza na yao yao. Yaani wewe uliocheza umkose yao yao wakampata Yanga. Umeona uje?
Ni ngumu kidogo.
Yaani leo hii unaamini kweli Yanga akampata Aziz Ki kuliko Simba? Kwa sababu Simba ndio amecheza, Simba Zingeli hakucheza na timu yote.
Nzengeli.
Aziz Ki kacheza na Simba akaonekana taifa hapa tena akawafunga mara mbili.
Mechi mbili zote.
Mmekwenda mpaka Ivory Coast. Kaja mpaka hapa da. Si ndio? Maana yake kinadharia Aziz Ki kaiona timu yenu. Sikaona jinsi mashabiki timu jinsi ilivyo. Yaani kwa nini nyinyi mumkose, si ndio, mchezaji, mumkose mchezaji wakampate mpinzani wenu? Maana yake kuna udhaifu kuna management yenu ukifika nyakati za usajili. Shamba mzuri. Kwa sasa hapa kitaalamu, ili kwa afya ya klabu unatakiwa kuwajibika zaidi ni management kuu. Maana yake kisheria sasa, kama ingekuwa ndio timu zenye maendeleo wangeamua kukaa pembeni. Labda jamani, labda sisi tumejaribu kufanya hiki kimeshindikana, labda sio riziki yetu, tuwapishe wengine kuongoza jahazi. Sababu Simba sio klabu ya mtu mmoja, ni klabu ya kila mtu. Kwa kila mtu naye ana haki ya Ndio maana Manji alivyoona ifika pindi kwamba sasa Anachokitaka Yanga kinashindikana, akopeshwa miaka 10 imeshindikana, makelele mengi, akaamua ku move on.
Ana haki ya kuiongoza.
Aka move on, katokea leo GSM anaiongoza Yanga. Hivi angeangania Manji mpaka leo afu afanye chochote, hii timu ingekuwaje? Wakati mwingine unapotoka pembeni, huenda akapatikana mwingine akaja akaongoza jazi kiafya, lakini ukiendelea kung'ang'ania, kumbe ndio tatizo, hii timu itasonga mbele. Kwa sababu wewe ndio nakumbuka wakati huo mpinzani wako ni Msasa. Yaani Yanga anachofanya yeye, Simba kuna level alishafikia mpaka watu kwamba jifunzeni kwa nani? Kwa Simba. Kwa Yanga amejifunza ile level na anaongeza yake ya extra. Kajifunza kwa mazuri yako na mabaya yako. Kajifunza mazuri yako ulipatia wapi na anajiboresha, na mabaya yako ulikosea wapi anasawazisha. Huyu mtu unakuwa ni ngumu sana kuja kumfikia kwa sababu anakuwa tayari kishakujua in and out, nje na ndani, ashakufahamu kwamba huyu alikosea hapa, alipatia hapa. Sasa wewe wakati huo ambaye ndio ulikuwa ndio kioo, usipokubali sasa kujifunza kwamba mimi pia huyu mwenzangu kapatia wapi? Ah, huyu anapatia hapa. Okay. Anakosea wapi? Akosei. Okay. Ah, mimi nilikosea hapa. Usipokubali hilo Sheikh, maisha yako yote utakuwa umepatia, hautapatia. Sasa nikiangalia mpaka leo hii hata viongozi wa Simba wakizungumza, labda wanakubali katika wakikaa pembeni wenyewe, bado wanaamini wao ni wabora kuliko Yanga. Yaani wanaamini hicho. Yaani wanaamini wao wanasajili vizuri kuliko Hicho nachokiamini.
Yanga.
Kumbe sasa ukija katika hali halisi sisi tunaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanachukua majina. Wenzao Nzengeli ndio nani? Ushafahamu vizuri eh? Lakini unaona uwanjani. Pacome ndio nani? Unamuona uwanjani. Wao mpaka leo wanaamini kwenda kwa yale majina yale makubwa yale. Mfano kama hapa kati kwenda kumrudisha Luis Miquissone. Maana yake timu yako haisongi mbele. Timu yako inarudi Sio, umefahamu vizuri?
nyuma. Yes.
Timu inasonga mbele kwamba alipita fulani. Nitakiwa iwe hivyo. Kwamba hapa alipita Chama, alipita Miquissone, walipita hapa. Lakini ukiona wewe alipita kina Okwi, ukiona wewe